Habari za wakati huu mtazamaji, ni matumaini yangu uko buheri kabisa, na leo ni kukaribishe katika kanda maalum, sehemu pekee ambayo tunakwenda kutizama hasa yale ambayo yamefanikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo bana, tuko ndani ya kata ya Kipunguni. Unafahamu yale ambayo yamefanyika ndani ya kata ya Kipunguni? Basi tuungane na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kipunguni, Mheshimiwa Stephen Mushi kwa ajili ya kutuelezea kile ambacho anajivunia yeye kama diwani na yale ambayo yamefanyikiwa ama yamefanyika ndani ya kata ya Kipunguni.
Ndugu zangu, awali ya yote nipende kumshukuru Rais wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu na kazi kubwa anayoifanya katika jimbo letu la Ukonga, zaidi kazi kubwa anayoifanya katika kata ya Kipunguni. Ndugu zangu, wakati naapishwa kuwa diwani wa kata ya Kipunguni, kata yetu ya Kipunguni kwenye upande wa elimu hatukuwahi kuwa na sekondari ya kata tangu kuanzishwa kata yetu, lakini kupitia serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la elimu tumeweza kufanikiwa kujenga madarasa 18. Madarasa 10 yalijengwa kwa fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo jumla tuna madarasa 18. Mama Samia ameleta fedha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga gorofa la kisasa kabisa, gorofa 5, jengo ambalo litakuwa na madarasa 20, lakini litakuwa na matundu ya vyoo 45 na litakuwa na lifti. Serikali haijaishia kujenga majengo tu, lakini imeweza kujenga mfereji mkubwa mrefu kwa ajili ya kulinda na kuzuia eneo letu la shule na majengo yetu yasiweze kuathiriwa na mafuriko, yasiweze kuathiriwa na maji. Na hivi tunavyoongea pale hakuna mafuriko wala hakuna madhara yoyote yanayotokana na maji. Utekelezaji wa ilani kwenye eneo la sekondari umekamilika kwa 100%. Kwenye elimu msingi, kutokana na msongamano katika shule yetu ya msingi Kipunguni, kata yetu ilikuwa na shule mbili za msingi tu. Tulifanikiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumejenga madarasa mawili ya shule ya msingi ambayo yamegharimu shilingi milioni 40. Lakini hiyo haitoshi, mama ameweza kutujengea matundu 10 ya vyoo ya kisasa kabisa ambayo yamegharimu shilingi milioni 20. Kwa hiyo utaona jumla kwenye elimu msingi pale tuna milioni 60 ambazo zimeweza kuwekezwa pale, watoto wetu wanasoma sasa. Msongamano uliokuwa umejaa kwenye madarasa umeweza kupungua kutokana na haya madarasa mawili. Tumeweza kupeleka madawati 150 kwenye shule ya msingi Kipunguni na madawati 50 kwenye shule ya msingi Kilimani. Kata yetu kihistoria hatukuwahi kuwa na zahanati ya kata wala kituo cha afya, lakini ndani ya miaka mitatu hii ya serikali ya awamu ya sita ya mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kujenga sio zahanati tena, bali tumejenga kituo cha afya ambazo Mama Samia Suluhu Hassan alielekeza fedha za tozo kuja kwenye jimbo la Ukonga. Fedha zile milioni 500 alizielekeza kata ya Kipunguni kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, na hivi tunavyoongea huduma zimekwisha kuanza na wananchi wanahudumiwa mahali pale, wanapata huduma. Kwa namna ya kipekee tupende kumpongeza na kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza zile fedha za miamala tozo shilingi milioni 500 kuja kwenye kata yetu kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Kipunguni ambacho kinakwenda kuhudumia eneo kubwa na kata za jirani 5 zinazotuzunguka, wote wanakwenda kutegemea kituo cha afya cha Kipunguni. Tukirudi eneo la huduma za jamii, Tunaenda kujenga soko pale na ujenzi umekwisha kuanza. Kata yetu hatuwahi kuwa na soko zaidi, tulikuwa na ule mnada wa kila Alhamisi, lakini kutokana na umuhimu wa kipekee na mahitajio makubwa ya wananchi na kwa jinsi wananchi wale 45,000 wa kata ya Kipunguni walikuwa wanakosa huduma ya soko, ilikuwa inawalazimu kwenda umbali mrefu, kwenda Ilala, kwenda Gongo la Mboto, kwenda Buguruni kwa ajili ya kupata mahitaji yao ya jumla ya kisoko. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga soko na msingi umekwisha kuanza pale Moshi Bar. Kwa hiyo tuna imani ndani ya muda mfupi kabla mwaka huu hajaisha, tutakwenda kuzindua soko letu pale la kisasa kabisa. Kwa vile kwenye kata yetu tuna wafugaji, tuna wakulima, tuna wakulima wadogo wa mboga mboga. Kwa hiyo tumekusudia ndani ya soko letu iwepo machinjio, tujenge machinjio ya kuchinjia kuku, tujenge eneo la kuuzia kuku hai, tujenge eneo, litengwe eneo kwa ajili ya wauza mayai, kwa sababu huku tunao wazalishaji wakubwa wa mayai na kila siku wanapeleka mjini. Kwa hiyo tunaamini kupitia soko letu tutaenda kuwatengea eneo pale ili wananchi sasa badala ya kwenda mjini, ila watu watoke mjini sasa kuja kununua mayai ya jumla kwenye kata yetu ya Kipunguni. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kuimarisha uchumi wa kata yetu na uchumi wa jiji letu. Kwenye swala la utawala, tayari tumepokea shilingi milioni 90 kwa ajili ya kujenga ofisi ya mtendaji, ya afisa mtendaji wa kata. Kwa kipindi chote hatukuwahi kuwa na ofisi ya mtendaji wa kata, mpaka hivi tunavyoongea ni jengo limekodiwa. Kwa hiyo tumepewa milioni 90 za awali na tayari ujenzi umekwisha kuanza, upo hatua za msingi, na tunaamini ndani ya muda mfupi kabla mwaka hujapinduka jengo la utawala la kiserikali litakwenda kukamilika. Lakini hajaishia hapo tu, tumepokea fedha shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mtendaji mtaa wa Kitinye, ambao ujenzi umekwisha kuanza na upo hatua za finishing. Hakika hizi ni alama kubwa kwenye kata yetu na ni historia kubwa kwenye kata ya Kipunguni. Mimi binafsi niseme kama diwani wa kata ya Kipunguni, ninafarijika sana kwenye uongozi wangu kutumika kuacha hii alama za kudumu na kubwa kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia mbunge wetu Jerry William Silaa. Natembea kifua mbele kwamba mimi nimekuwa ni diwani wa kwanza kuweka historia na kuacha alama ya kudumu katika kata yetu ya Kipunguni kwa maendeleo makubwa ya kasi ndani ya muda wa miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye upande wa miundombinu hatuko nyuma. Mama Samia Suluhu Hassan alitoa bilioni 1 kwenye kila jimbo. Kata ya Kipunguni tuliweza kunufaika na mpaka sasa tunanufaika. Tuliweza kukarabatiwa barabara ya Moshi Bar, kuanzia hapa Moshi Bar kwa Mkolemba, Kanyigo mpaka Mwembeni Kivule kwa kiwango cha mchangarawe na mifereji. Lakini barabara ya pili tuliweza kukarabatiwa barabara ya kutoka Moshi Bar kwa Diwani Bomba Mbili kuelekea huko mbele, nayo iliweza kukarabatiwa kwa kiwango cha changarawe na mifereji. Barabara ya tatu tulionufaika nayo ni barabara ya Kitunda Reli Machimbo ambayo nayo ilikarabatiwa kwa changarawe na mifereji. Hii ni hela zote ambazo mama alielekeza na sisi kata ya Kipunguni, lakini tumeweza kupokea fedha kwenye hii miundombinu. Mbunge wetu ameweza kutupa fedha taslim shilingi milioni 10,400,000 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha Emirate na Marapabu, kivuko muhimu sana kinachounganisha mtaa wa Machimbo na mtaa wa Amani kwenye kata yetu ya Kipunguni. Ndugu zangu, kivuko kile kilikuwa ni cha muhimu mno. Maana yake kuna shule zaidi ya 5 za sekondari na msingi, na watoto wetu walikuwa wanakihitaji sana kivuko vile, na kulikuwa na hadha kubwa mno mvua zinaponyesha kuvuka pale, ilikuwa inatulazimu viongozi Kwenda pale kuwabeba watoto na kuwavusha. Hivi tunavyoongea tayari TARURA wametangaza tenda ya barabara kiwango cha lami mita 500 kutoka Kitunda Reli hadi Machimbo. Wakati tunasubiria DMDP phase 2 tuweze kunufaika na barabara yetu ya Moshi Baa kwenda kwa Mkolemba Mwembeni na Moshi Baa kwa Diwani kwenda Bomba Mbili. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee niwaombe wananchi wenzangu wa kata ya Kipunguni, kwa haya yote yaliyotendeka ndani ya muda huu mfupi, wote tukawe kitu kimoja kuipongeza serikali yetu, na tunaamini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali. Mama Samia ni mtu rahimu, mama ana huruma, mama ana faraja, mama anataka kila jambo liende sawa kwa watoto wake. Ndio maana kata ambayo ilikuwa imesahaulika miaka yote, leo tuna sekondari kata ya Kipunguni. Leo tuna kituo cha afya kata ya Kipunguni. Leo linakwenda kujengwa soko kata ya Kipunguni. Leo kimejengwa choo cha umma cha kisasa kata ya Kipunguni. Leo tunaenda kuwa na lami kwenye kata yetu ya Kipunguni. Leo tunaenda kuwa na maendeleo makubwa ndani ya kata yetu ya Kipunguni. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu umetekelezeka kwa kiwango kikubwa, na tunaamini hii miaka miwili mengi makubwa yatakwenda kuimarika.
Naam, umeweza kufuatilia na kuona yale yote ambayo yamefanyika ndani ya kata ya Kipunguni. Mimi ni nani zaidi ya kusema asante kwa wewe ambaye umefuatilia haya yote ambayo yameweza kuzungumzwa na Mheshimiwa Diwani. Lakini na mimi pia nitoe kongole zangu kwa kile ambacho kimefanyika katika kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kupeleka msukumo mkubwa na uwezeshwaji mkubwa katika kata mbalimbali na maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na kama ambavyo tumeweza kuona basi katika hapa kanda maalum, mimi naitwa Omari Mgaza. Nikusihi tu endelea kusubscribe channel yetu ya City FM Radio, lakini bila kusahau Facebook, Twitter na Instagram ni City FM Radio vile vile, lakini bila kusahau pia kupitia taarifa zote zile ambazo zinapostiwa na taarifa zote ambazo zinahusu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupitia pale Instagram ni jiji_la_DSM, lakini Facebook na Twitter ni Jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Omari Mgaza, mpaka wakati mwingine, asante.